Kwa majina naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa hii taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation ambayo tunajishughulisha na masuala ya utoaji huduma za msaada wa kisheria kwa jamii. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia taifa letu kuwa na tunu ya amani. Kuanzia tulipoanza nyakati mbalimbali za chaguzi kama ilivyotangazwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mpaka sasa uchaguzi umekwisha kwa amani, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote, ambaye ni kiongozi mkuu wa nchi na serikali, sasa ameapishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Nadhani kwamba tukizitazama sheria, katiba imejaribu kueleza wazi kabisa. Kwa mfano, tukisoma sheria, yani mtu mwenye mamlaka ya kuwateua watu ni nani? Ambaye tunasema ni rais. Mamlaka haya amepewa na sheria. Sheria ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 9 na sheria ya 2000. Kwamba rais ana mamlaka ya kuwateua viongozi mbalimbali kushika nafasi katika utumishi wa umma. Maana kwamba rais hapo atakuwa na uwezo wa kumteua waziri, rais atakuwa na uwezo wa kumteua mwanasheria mkuu wa serikali, rais atakuwa na mamlaka ya kuteua baraza la mawaziri akianza na waziri mkuu. Kwa hiyo hiyo sheria imempa nguvu hiyo. Na pia vile vile tukisoma sheria, tukitazama sheria ambayo inamweka waziri mkuu, kwa mfano kuna hii sheria ya 92, 1992 namba 20 ibara ya 9, kwamba hii kwamba waziri mkuu anawekwa kwa mujibu wa hiyo sheria, ambayo waziri mkuu anateuliwa na rais kati rais anapounda baraza la mawaziri. Na baraza la mawaziri pia vile vile, yani baraza kama baraza nalo pia limewekwa kwa mujibu wa sheria. Ukifanya mapitio ya sheria ya mwaka 1984 namba 15 ibara ya 9. Hii ndio sheria ya uundaji wa baraza la mawaziri. Na baraza la mawaziri linakufaje? Ipoje? Sheria imeweka kwamba ukomo wa baraza la mawaziri au ukomo wa waziri. Kitazama sheria ya 1995 ibara ya 12 na ibara ya 8, rais anayo mamlaka ya kuweza kufuta, yani kwamba waziri ukomo wake utakufa endapo rais amefuta uteuzi wake. Hiyo sheria inaeleza bayana. Kwa hiyo ukomo wa bunge ni mara pindi tu bunge linapovunjwa. Hiyo sheria imeeleza bayana kwamba tayari pale kwa tena hakuna bunge, bunge limevunjwa. Maana tunajiandaa kwa sababu ya chaguzi. Kwa baada ya bunge kuvunjwa, maana bunge linabaki na rais na baraza lake ambao bado hajatoa tamko kuweza kulivunja lile baraza. Kwa hiyo urais nao utaondoka endapo baada ya kula kiapo. Kwa mfano katiba imeeleza kutoka kuna awamu mbili. Awamu ya kwanza mitano, awamu ya pili mitano. Kwa hiyo baada ya kumaliza muhula wake wa kwanza, muhula wa pili labda akachaguliwa mtu mwingine. Kwa baada ya kuapishwa urais wa huyu mtu alikuwa akisimamia kiti cha urais unaondoka pale. Kwa kama pia atakuwa ameshinda mhusika, maana kwamba akila kiapo anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku ambapo anakula kiapo, kwa serikali sasa hapo itatoa tangazo rasmi la baraza la mawaziri itakuwa imefanya limeondoka, maana kwamba bendera itakuwa imeshuka na kupanda. Kwa baada ya hapo sasa ukomo wa mawaziri utakuwa umeishia hapo, yaani ni wote kwa ujumla. Sasa na baada ya kuapishwa rais na baada ya tayari sasa wabunge kula viapo, sababu ile rais aunde baraza la mawaziri, pia takwa la kisheria linataka kwamba rais ni lazima mtu ili kushika nafasi ya waziri lazima awe mbunge. Kwa baada sasa ya wabunge kula kiapo, kwa rais ataanza kutekeleza kazi zake pasavyo, kuanza kuwateua watu ambao watakuwa wanafaa sasa kuunda baraza la mawaziri kwa sababu ya kuweza kuisaidia serikali katika mambo ya uboreshaji wa sera mbalimbali ambazo zitapelekwa bungeni, sheria mbalimbali ambazo zitakwenda bungeni, ili bunge sasa liweze kupitisha kuwa mswada, alafu ipeleke kwa rais kwa sababu ya kusaini kuwa sheria. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa hiyo ukomo Wa mawaziri ni baada ya tamko la serikali, aidha baada ya rais, siku ambayo rais anaapishwa. Kwa hiyo hapa tayari mawaziri wote wanakuwa ukomo wao umefanyaje? Umefikia. Na sheria kwamba baada ya kuvunja bunge, labda kuna waziri pia kule alishia kumteua au amefariki, umeona, au ana maradhi ya kiakili, ya kimwili ambayo sasa jukumu lake, kwamba hata kama bunge ameshalivunja, rais anayo mamlaka pia ya kumteua waziri, lakini mradi tu azingatie ile sifa kwamba aliwahi kuwa mbunge. Ndio jinsi tunavyoelekezwa na sheria zetu za nchi.